Karibu sana na asante kwa kujiunga nami. Naitwa Mubelwa Bandio, moja kwa moja kutoka Kilimanjaro Studio, Beltsville, Maryland, ambako tunaunganisha jamii nyumbani na ugenini. Na kwa tumekuwa desturi, kila tunapata nafasi tunaweza kuzungumza na wadau mbalimbali kutoka katika sehemu tofauti tofauti, kuzungumzia mambo tofauti. Mimi kama nilivyokuambia niko hapa Kilimanjaro Studio, lakini leo tunakwenda moja kwa moja mpaka Addis Ababa, Ethiopia, ambako tunakwenda kukutana, tunakwenda kuzungumzia juu ya ukuaji wa lugha ya Kiswahili, sio tu Afrika lakini namna ambavyo inaendelea kukua duniani, na nakwenda kuungana na mmoja kati ya wadau wakubwa wa lugha ya Kiswahili, ni kutoka Ethiopian Swahili Community, Addis Ababa. Anazungumzia Imani Yohani Paulo. Kaka, karibu sana na asante kwa kujiunga nasi.
Asante sana ndugu Bwana Mberwa kwa kunialika jioni ya leo. Nashukuru sana, naamini kwamba hapo mtakuwa labda asubuhi asubuhi hivi.
Yes, ni asubuhi.
Kama alivyotangulia Bwana Mberwa ni kwamba jina langu naitwa Yohani Paulo Imani. Mimi ni mzalendo wa Afrika, lakini pia mimi ni mtetezi, mwanaharakati wa lugha ya Kiswahili.
Naam, na tuzungumze kidogo kuhusiana na hii kabla ya kuja kufika katika mikakati, twende kwenye hii Ethiopian Swahili Community. Ni nini, ulianzisha lini ama mlianzisha lini, nafanya nini na kwa nini ukatoka? Kwa sababu wewe tumekutana mara ya kwanza ukiwa hapa Washington DMV, ukaondoka hapa, sasa hivi unaishi Addis Ababa. Twende kwanza kuzungumzia kuhusiana na Ethiopian Swahili Community.
Asante sana. Ndio, mimi nilikuwa naishi Washington DC ambapo nimekaa zaidi ya miaka 15. Alafu nimetoka hapo Washington DC nikaelekea hapa nchini Ethiopia kwa ajili ya kutetea lugha ya Kiswahili, kwa maana kwamba tunahitaji nchi ya Ethiopia iingie katika mtazamo ama katika harakati za kufundisha Kiswahili kuanzia shule za msingi hadi chuo. Kwa hiyo hiyo ndio sababu imenitoa hapo Washington DC hadi hapa niliko Addis Ababa, Ethiopia. Na umeuliza kuhusu Ethiopian Swahili Community. Ethiopian Swahili Community kama inavyojieleza yenyewe ni jumuiya ya watu wanaoongea lugha ya Kiswahili kutoka mataifa mbalimbali hapa Addis Ababa, Ethiopia. Na shughuli tunazozifanya ni shughuli nyingi sana, siwezi nikazieleza zote, lakini zote zinahusika na lugha ya Kiswahili.
Okay. Kama umejiunga nami, naitwa Mubelwa Bandio tena kutoka Kilimanjaro Studios, Beltsville, Maryland. Na leo nimepata fursa kipekee kuungana na Imani Yohani Paulo kutoka Addis Ababa. Kama ambavyo nimewambia hapo awali, amekuwa mkarimu sana kutenga muda wa kuzungumzia kuhusiana na swala hili, yeye kama mtetezi wa Kiswahili. Sasa unazungumzia Ethiopia. Ilifika vipi Ethiopia na katika kuchagua kwako? Kwa sababu ziko nchi nyingi sana. Tunafahamu tuna Kenya, Uganda, Tanzania, lakini kipi hasa ambacho kilitokea kikakufanya wewe uende Ethiopia badala ya kwenda katika nchi nyingine yoyote ile?
Asante sana ndugu yangu. Kwanza ningependa nijulishe watu kwamba nchi ya Ethiopia ni muhimu sana katika mikakati yote tunaweza kuifanya hapa barani Afrika. Kama nilivyosema, mimi ni mwanaharakati, lakini pia mimi ni mzalendo wa Afrika ama mwanamapinduzi wa Afrika. Kwa hiyo tumechagua nchi ya Ethiopia kwanza kwa sababu ndio makao makuu ya Umoja ama Muungano wa Afrika. Hilo la kwanza. Jambo la pili, nchi ya Ethiopia ni kwamba ina raia wengi. Ni nchi ya pili hapa barani Afrika kuwa na raia wengi, kwa kumaanisha kwamba wanadamu ama raia ni bidhaa. Kwa hiyo unapokuwa unafanya shughuli zote ni lazima ujikite katika mahala ambapo kuna raia wengi. Kwa lugha nyingine ni kwamba raia wengi ni wateja. Sasa hiyo ni ya pili. Jambo la tatu ni kwamba nchi ya Ethiopia ipo katika mikakati ya kujiunga na East Africa Community, Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Hiyo ni nyingine, lakini pia hii nchi ya Ethiopia ina sifa zake kwa lugha, kwa sehemu nyingine, kwa sababu ni mahali ambapo ukija na lugha unaweza kukutana na opposition. Watu wanaopinga unaweza kuwakuta wengi sana. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambayo imesababisha Kwa ufupi tuanzie hapa nchini Ethiopia.
Na kuna umuhimu gani wa Ethiopia kufundisha Kiswahili kuanzia shule ya msingi mpaka vyuo vikuu? Najua ni moja kati ya dhamira ambayo mmekuwa nayo na ambayo imewapeleka pale. Unafikiri kwa kufanya hivyo kuna umuhimu gani?
Hiyo ina muhimu, siwezi nikaeleza, labda ni kama naweza kukupa kama sababu kama tano hivi. Kuna sababu ama kuna muhimu kwa watu wanaoongea lugha ya Kiswahili. Kama unavyojua Tanzania haswa, watu wengi sana wasomi wamesoma, lakini wamesomea Kiswahili lakini hawana kibarua, hawana kazi. Kwa hiyo Ethiopia wakupitisha Kiswahili, kuna kadiriwa at least kama walimu milioni 1.5 wataweza kuhitajika kuja kufundisha Kiswahili hapa nchini Ethiopia. Kwa hiyo hizo ni kazi ama ni fursa ambazo zitakuwa zimefunguka kwa wale wote wanaoongea lugha ya Kiswahili kutoka Tanzania haswa, kuna Kenya, Uganda, Congo DRC, Burundi na maeneo mengine mbalimbali ambapo wanaongea ama wanatumia lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo hizo ni fursa kwanza. Jambo la pili ni kuhusu Waethiopia wenyewe watafaidika na nini? Ethiopia ipo kwenye mbio za kujiunga na Afrika Mashariki, Jumuiya ya Afrika Mashariki, hiyo ya kwanza. Kwa hiyo watapata faida kwa sababu watakuwa wamechangamana na Waafrika wengine, hilo la kwanza. Jambo la pili, kwa Ethiopia wapo kwenye mbio za kutumia bandari la Mombasa ambapo ni chimbuko la Kiswahili pale. Kwa hiyo watakao kuwa wanatumia hiyo bandari pale watahitaji kuongea lugha ya Kiswahili. Jambo la tatu ni kuhusu Safaricom. Safaricom inahamia hapa Ethiopia kutoka Kenya.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni moja nyingine, lakini pia kuna fursa kwenye kazi shirika mbalimbali. Kwa mfano kama hapa kuna benki ambazo wana mpango ya kufungua vituo hapo Kenya na Tanzania. Hizo benki wote watakuwa wanahitaji lugha ya Kiswahili. Bila ya kusahau Afrika, Umoja wa Afrika ambapo ni lazima tuwe na lugha kwa sababu muungano wa Afrika bila Kiswahili haiwezekani. Naamini kwamba Waafrika wote hasasa wa Tanzania wanaelewa hii hapa kwamba muungano wa Afrika bila lugha haiwezekani. Ni kama kuunganisha ndoa ya watu wawili, mke na mume, hawana lugha ya kutumia. Kuna fursa nyingi mbalimbali, lakini nafikiri kwamba hizo zinatosha.
Okay.
Na by the way, hii ingebidi iwe tayari imeshafanyika ya kufundisha Kiswahili hapa nchini Ethiopia. Walipoanzisha Umoja wa Afrika, hii Africa Union ambayo makao makuu yako hapa Addis Ababa Ethiopia, ilibidi ile miaka ya 90 na no 62, 63 ilibidi waweke vitu kama hivi vya nani, njia za kufundisha Kiswahili.
Okay. Na nyinyi sasa kama Ethiopian Swahili Community, mnachofanya hasa ni nini? Mnafanya kulobi tu ama mnafundisha na nyinyi, mna madarasa? Ni kitu gani ambacho mnafanya hapo katika kutimiza hii adhma ya kusema kwamba Kiswahili kitoke shule ya msingi kiende mpaka vyuo vikuu?
Ndiyo, tuna shughuli nyingi tunazozifanya. Nitakueleza kama shughuli tano hivi. Shughuli ya kwanza tunayoifanya ni kutetea Kiswahili. Kuna mtu aliwahi kuniambia kwamba Kiswahili hakihitaji kutetewa, mtetezi. Sisi tunatetea Kiswahili kwa lugha, kwa kumaanisha kwamba tuna advocate Kiswahili, tunaendea serikali hapa na wanaohusika ili waweze kupitisha sheria za kufundisha Kiswahili kuanzia shule za msingi hadi chuo. Hiyo ndio kazi ya kwanza tunayoifanya kwa kumaanisha kwamba sisi hatuwezi kufanya kazi nyingine yoyote zaidi ya hapo. Kazi ya pili tunayoifanya ni kufundisha Kiswahili. Tuna madarasa ya kufundishia Kiswahili watu wa kutoka hapa nchini Ethiopia na wageni wengine ambao wanaishi hapa Ethiopia. Tunawafundisha Kiswahili hapa Ethiopia. Hiyo ni kazi ya tatu. Kazi ya pili. Kazi ya tatu, tunaandaa tamasha kwa kuhakikisha kwamba Waethiopia wanajua kuhusu lugha ya Kiswahili, maana watu hapa Ethiopia hawana habari kuhusu lugha ya Kiswahili. Hiyo ya kuandaa tamasha na vitu vingine mbalimbali kama kuandika vipeperushi inaendana pia na kueleza lugha ya Kiswahili.
Wa Ethiopia hawezi wakajifunza Kiswahili mpaka waelezwe Kiswahili ni nini. Kwa hiyo tunawaeleza Kiswahili ni nini kwa lugha nyingine. Kazi ya nne, sisi tunaomba serikali hapa Ethiopia ipitishe sheria ya kutupa siku ya Kiswahili hapa nchini Ethiopia. Tunahitaji Swahili Day ambayo itakuwa ni siku ya sisi ku celebrate ama kama siku ya tamasha hivi ambapo tutakuwa tunasherekea, lakini pia na kuwaenzi mashujaa wa Kiswahili. Sisi tayari tuna mashujaa wa Kiswahili by the way, kama ulikuwa hujajua nitakueleza kuhusu mashujaa wa Kiswahili. Lakini kazi nyingine tunayoifanya ni kupata eneo linaloitwa Swahili. Hapa Addis Ababa, kama unavyojua Washington DC kwa mfano, kuna Georgetown, kuna Capitol Hill, kuna Brooklyn, sijui nini na nini. Hapa Addis Ababa Ethiopia hatuna eneo la Kiswahili. Kwa hiyo tunaomba serikali ya Ethiopia itupatie eneo la Kiswahili ili tuweze kukumbukwa kama Ethiopian Swahili Community. Ya mwisho sasa ni kuomba jengo la Kiswahili. Jengo la Kiswahili tunahitaji jengo kubwa sana ambalo litakuwa linahifadhi historia ya Kiswahili hapa Ethiopia na Afrika kwa jumla. Litakuwa lina maeneo ya library ambapo watu wanaweza kuja kusoma vitabu vya Kiswahili, ambavyo tuna mpango wa kuandika dictionary ama kamusi za kwanza kabisa kwa lugha za hapa Ethiopia na lugha ya Kiswahili na vitu vingine mbalimbali kama chakula cha Kiswahili. Kama unataka kutazama movies ama filamu za Kiswahili, hilo jengo litakuwa ni mahali unaweza kupata vitu kama hivyo vinavyohusika na lugha ya Kiswahili. Hizo ndizo kazi kwa jumla tunazozifanya sasa hivi.
Kama umejiunga nami tena, naitwa Mubelwa Bandio kutoka Kilimanjaro Studios, na niliye naye leo kutoka Addis Ababa. Kutoka Addis Ababa niko na Imani Yohani Paulo. Yeye amekuwa mkarimu sana kuweza kujiunga nasi tuweze kuzungumza mawili matatu kuhusiana na swala zima la Kiswahili. Yeye anatokea katika ile inaitwa Ethiopian Swahili Community, Ethiopian Swahili Community kutoka Addis Ababa, na amekuwa mkarimu kutenga muda wake tuweze kuzungumza mawili matatu. Ameshatuambia kuhusiana na asili yao na mambo ambayo anayafanya pale. Sasa nirudi kwenye, najua umesema kuna madarasa na vitu vingine, lakini vipi kuhusu ushirikiano na wadau wengine wa Kiswahili? Tutakuja kuzungumza kuhusu mashujaa wa Kiswahili na watu wengine, lakini vipi kuhusiana na ushirikiano ambao unaweza kuupata? Kwa sababu kama unazungumzia kuanzisha makumbusho, kama unazungumzia kuhusu jengo la Kiswahili, kama unazungumzia kuhusu siku ya Kiswahili, hivi sio vitu ambavyo unaweza mkavifanya peke yenu, siku ya Kiswahili, lakini pia tamasha kubwa la Kiswahili. Mashirikiano yako vipi katika zile taasisi ambazo tayari zipo na zimeanza kushughulika ama zimekuwa zikishughulika na masuala ya lugha ya Kiswahili popote pale, iwe ni Kenya, Uganda, Tanzania, kwengine kote?
Yeah, naweza kusema tu kwamba ngoja nitumie Kiswahili cha mitaani kwamba watu wengi wametuvalia miwani ambao wametuvalia miwani ambao kabisa. Mimi nilipotoka hapo Washington DC nilitegemea ushirikiano mkubwa sana kutoka ubalozi wa Tanzania hapa Addis Ababa, lakini hatujapata ushirikiano kabisa. Hata ushauri tu hatujapata, hatujajua kwa nini. Katika vyama mbalimbali ambavyo vinatetea lugha ya Kiswahili duniani hatujapata msaada wowote hata kidogo.
Mnatafuta, lakini mnatafuta kama chama cha ukuzaji wa Kiswahili duniani cha UKIDU, mmewatafuta na kujaribu kupata mawasiliano nao kuona vipi wanaweza wakawasaidia ama kuwashauri?
Hata serikali ya nani Chaukidu tumeongea nao lakini hawajatupatia msaada wowote. Lakini wao wako karibu nasi, tumeongea, tunawasiliana katika tamasha ambazo tumezifanya tayari mara mbili. Wao walikuja, walimtuma mtu akaja, kulikuwa kuna mama mmoja anaitwa Sara alikuwepo. Lakini kama Baraza la Kiswahili la Zanzibar, BAKIZA, Baraza la Kiswahili la Tanzania, Swahili Council of Kenya na mabaraza mengine mbalimbali ambayo hayapo, hatujaona ushirikiano ambao tulitegemea. Kwa hiyo naamini kwamba hii ndiyo mara, labda naweza kusema kwamba hii ndiyo nafasi ya kupiga filimbi ili hao watu wajiunge nasi, kwa maana hili ni swala la Simba kabisa la kuleta Kiswahili hapa nchini Ethiopia.
Sidhani kwamba kuna mtu yoyote anaweza kupinga shughuli tunazozifanya kwa ajili ya kukuza Kiswahili hapa nchini Ethiopia.
Na mnafikiri kwa nini kuna changamoto? Nafikiri wanahisi kwamba uko pale kwa ajili ya kupiga, ama kuna vitu ambavyo labda hawavielewi kuhusiana na Ethiopian Swahili Community, wameomba baadhi ya document hawajazipata, labda wanafikiri kwamba kuna faida ambayo unakwenda kuendeleza ambayo labda haiendani na mission na vision zao.
Kwanza kwenye labda nikiongelea kuhusu ubalozi wa Tanzania, nafikiri kwamba hao wamekaa kiserikali kiserikali. Kwa hiyo sidhani kwamba kuna tatizo lingine lolote, kwa sababu sisi hatutafute kiki. Kama ningekuwa natafuta kiki, ningebaki hapo DC na tengeneza hizo pesa nani hizo dola zangu kuliko nitengeneze pesa za hapa Ethiopia. Kwa hiyo naamini kwamba watu wote wanajua kwamba tunachokifanya hatujakuja kufanya kwa sababu ya kutafuta mshiko. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba ubalozi hiyo ndio na labda inaweza ikawa wamekaa kiserikali kiserikali na sheria zao huwezi ukazielewa. Sisi tumekaa kama jumuiya ya Kiswahili Ethiopia, kwa hiyo ni jumuiya tu, ni jamii. Kuhusu nani labda mashirika mengine mbalimbali, kwa sababu tumeanza hizi kampeni miezi 8 iliyopita. Kwa hiyo kuhusu hizi kampeni watu wengine hatujawaendea. Naweza kusema labda kwamba kwa sababu sisi ni wageni bado wachanga hatujawaendea, lakini tunaamini kwamba watakuja kutunga mkono kwa namna moja ama nyingine. Jambo ningependa nizungumzie kuhusu kufundisha Kiswahili. Wanafunzi wangu nilioanza kuwafundisha kabisa sasa hivi ndio wanafundisha Kiswahili. Kazi kubwa sana hapa Ethiopia kuhusu lugha ya Kiswahili ni kwamba watu wa Ethiopia hapa hawana habari kuhusu lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kwanza ni lazima waeleze Kiswahili ni nini, hilo la kwanza. Jambo la pili, ndio uweze kuwafundisha. Kama hujamweleza mtu kuhusu lugha ya Kiswahili, hawawezi wakajifunza lugha ya Kiswahili, hawawezi kabisa. Kwa hiyo naamini kwamba tutafanikiwa kutokana labda ukihesabu nilivyokuwa nafikiri mimi kabla sijaja hapa, nilifikiri kwamba hii kazi itakuja kuwa kazi ngumu sana, lakini imekuwa rahisi kidogo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tutakuja kufanikiwa.
Na changamoto kubwa ambazo unaziona hivi sasa ni zipi? Kwa sababu tayari umeshazungumzia hiyo swala la kwamba Waethiopia kuna ule ugumu wa kueleza kuhusiana na lugha, lakini pia tunafahamu kwamba ni wahafidhina kiasi, ni watu ambao wanapenda vitu vyao, wanapenda utamaduni wao, wanapenda lugha yao. Wewe unapoingiza kitu kama Kiswahili, unaona kama hiyo ni moja kati ya changamoto ambayo unakuja nayo katika mapokeo, na pia kuna changamoto gani nyingine hasa ukizingatia ilikuwa ni sandakalawe, ni bahati nasibu, ni risk kubwa ulichukua kuondoka Washington DC kwenda Addis Ababa. Tuanze na changamoto alafu tuje tuzungumzie hili la risk ambao ulichukua wewe.
Changamoto zipo nyingi sana. Kwanza wa Ethiopia tofauti na mataifa mengine ambayo mimi nimepita pita hapa Ethiopia, lugha ni inatazamwa kwa mtazamo tofauti kabisa katika kitu ambacho nimekigundua kwamba lugha zote hapa ambazo zipo zimetumika kisiasa. Kwa Kiingereza wanasema kwamba they politicize language. Kwa hiyo lugha hapa zinatumika ni chombo cha kisiasa kutawala mtu. Unajua, kwa mfano ukiongea mahali pengine pote barani Afrika, sijui kama kuna mahali kama hapa Ethiopia. Wa Ethiopia wako very sensitive ikija kwa lugha. Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo tumekutana nayo. Kwa mfano ukimwambia mtu nataka nikufundishe Kiswahili, atakwambia kwamba nina kabila yangu. Unaona eh? Wewe umemuuliza kwamba nataka nikufundishe lugha ya Kiswahili, yeye anakwambia kwamba nina kabila yangu. Unaona, moja kwa moja unajua kwamba yani ulichomuomba hajakujibu kama sawa na ulichomuomba. Kwa kumaanisha kwamba wao wanaamini kwamba lugha na kabila na utawala na kila kitu kinaendana. Hiyo ni kazi ya kwanza. Lakini bahati mbaya pia Waethiopia wengi wao hawana habari kuhusu Afrika. Kwa kumaanisha kwamba mambo yanayoendelea katika bara la Afrika wengi hawajui sana. Na sio Waethiopia peke yake, unafikiri kwamba hata Waafrika wote kwa jumla hatujui kuhusu yanayoendelea barani Afrika kwa ufupi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto nyingine, inabidi tuanze kuwaeleza sasa. Unaona, inakuwa kazi ngumu sana kueleza mtu Kiswahili sio lugha ya kabila.
Unaona, Kiswahili ni lugha ambayo inatumika nchi mbalimbali, sio lugha ya nchi moja. Kiswahili inahusiana sana na lugha za kwenu hapa ambazo mnazitumia. By the way, hapa Ethiopia kuna kabila zaidi ya 83 kama sijakosea. Kwa hiyo na kabila tatu ambazo ndizo kabila kubwa ambazo kawaida zimekuwa kuna changamoto katika kuishi pamoja. Kwa hiyo hiyo ndio nani ni moja kati ya hizo nani changamoto ambazo tunazo. Lakini pia katika mila na desturi na tamaduni, hapa watu kama nilivyoongelea kuhusu yani lugha wanaiona pia kama ni njia moja kati ya tamaduni zao. Kwa hiyo ukimwomba mtu mfundishe lugha ya Afrika ambayo sio Kiingereza ama Kifaransa, anafikiri kwamba unakuja kuvunja zile mila na desturi na tamaduni za watu. Hizo ni moja kati ya changamoto tumezipata, lakini changamoto nyingine ni kuhusu fedha, pesa ya kufundisha, pesa ya walimu, na pesa ya kulipia mahali pa kufundishia. Maisha hapa ni yako juu sana, sio kama labda Kenya ama Tanzania. Hapa kila kitu kiko juu sana yani. Hakuna utani yani, pesa hapa haiko rahisi. Lakini jambo lingine ni kwamba hapa huwezi ukawa na shirika ama na biashara kama hauna ile nani wananchi, kwa kumaanisha kwamba kama wewe sio mzaliwa hauwezi ukapata kitu hapa nchini Ethiopia. Na la mwisho kabisa ambayo ni muhimu sana, hatuna hata vitabu. Tumekosa hadi vitabu. Nimekuja na vitabu hivi viwili kutoka Tanzania, ni kutoka US ambavyo nilipata nilipokuwa Tanzania. Kwa hiyo tuna vitabu tu viwili. So nafikiri kwamba hizo ni kadiri ya changamoto ambazo tumekutana nazo hapa Ethiopia. Lakini tumekaa imara sana. Jumuiya yetu ya Ethiopian Swahili Community ndiyo jumuiya pekee ambayo ina watu kutoka mataifa mbalimbali hapa Ethiopia. Watu wetu wanachama ni watu wa kutoka Tanzania, wachache sana, Kenya wengi, Sudani Kusini wengi sana, Somalia, Kongo wengi zaidi.
Tupe muundo kwanza wa Ethiopian Swahili Community, kwa sababu sasa ndo nilikuwa naelekea huko, lakini naona tayari umeshagusia. Tupe muundo wake kidogo, iko vipi? Inaundwa na watu kutoka mataifa gani? Maanake umeanza kuzungumza hivi, lakini wapo watu ambao wangefikiri kwamba Tanzania na Kenya labda ndo zingekuwa na watu wengi. Unazungumzia wengi zaidi ni kutoka Kongo, ni kutoka Sudani ya Kusini na vitu kama hivyo. Muundo wenu uko vipi katika Ethiopian Swahili Community?
Yeah, Ethiopian Swahili Community ni jumuiya ya watu wanaoongea Kiswahili. La kwanza kuna vitu vitatu tunavyoomba katika kujiunga. Jambo la kwanza ni lazima uwe Mwafrika. Kama wewe sio Mwafrika, hauwezi kujiunga nasi. Mwafrika maana yake unafanana na mimi hapa. Alafu jambo la pili ni kwamba kwa sababu sisi ni Pan-African, sisi ni Africanist, sisi tunaangalia sana katika muungano wa Afrika. Kwa hiyo hilo ni lazima uwe Mwafrika. Jambo la pili ni lazima uwe unaongea Kiswahili.
Okay.
Kama umejifunza wapi, hatujali, ili mradi tu uongee Kiswahili. Kama unaongea Kiswahili na accent yoyote ile, wewe tu ili mradi wewe unaongea Kiswahili, hatuna matatizo na wewe. La mwisho sasa, kama uongee Kiswahili lakini ni Mwafrika na unataka kujiunga nasi, ni lazima uwe mwanafunzi wa Kiswahili. Kwa hiyo kama wewe haongei Kiswahili lakini mwanafunzi wa Kiswahili, unaweza kujiunga nasi. Kwa hiyo jumuiya yetu sasa, watu wengi nafikiri watakuwa kwenye jumuiya yetu watakuwa ni Wakongomani. Nafikiri naweza kufikiri kwamba Wakongomani wengi sana tunao. Wa pili, watu wa nani kwenye jumuiya yetu, watu wa pili watakuwa ni Sudani Kusini. Sudani Kusini ndio tuna watu wengi zaidi wanaongea lugha ya Kiswahili kwenye Ethiopian Swahili Community. Ya tatu itakuwa ni Kenya. Ya nne itakuwa ni Burundi. Ya tano itakuwa ni Rwanda. Rwanda actually, Burundi anayehusika na media relations, Bwana Mike ni kutoka Burundi.
Alafu wa nani ya tano itakuwa ni Rwanda. Ya nne nimesema Rwanda, anayehusika na special events specialist ni kutoka Rwanda. Ya tano itakuwa ni Comoros. Comoros, watu wengi hawajui hata Comoros kama watu wanaongea Kiswahili. Watu wa Comoros wanadunga Kiswahili vibaya yani. Unaona? Yani kweli kabisa. Alafu ya tano inayofuata ni nani? Somalia. Wasomali wengi sana wanaongea Kiswahili hapa. Na kuna Wasomali wengi pia. Alafu ya mwisho itakuwa ni Tanzania. Tanzania hatuna watu kabisa. Kwa sababu hakuna Watanzania wengi hapa Ethiopia. Tunao kama watu watatu wanne.
Na ndio nitaka niulize kwamba hii pia inatokana na uwiano wa watu walioko hapo, kwa sababu nchi ambazo umezungumzia ama ziko karibu sana au zilikuwa zina changamoto mbalimbali za kivita na baadhi ya watu wakawa wamepelekwa kama wakimbizi hivi. Unafikiri hiyo pia ni sehemu ya sababu za kwa nini Sudani ya Kusini, kwa nini Kongo wako wengi kuliko baadhi ya mataifa?
Ya, hiyo ni kweli, ina ukweli wake. Kwa mfano watu kuna kwa sababu kama nilivyokuambia ukiwa unaongea Kiswahili, sisi hatujali kama ni mkimbizi, kama ni nini, kama ni mtu wa serikali, kama unafanya kazi kwenye mashirika, kuna shirika mbalimbali hapa, kama wewe ni mwalimu, kama nini, chochote kile, ili mradi tu unaongea Kiswahili unaweza kujiunga nasi. Nimevuka nani Uganda. Uganda ipo karibu na nani na Tanzania. Kwa maana tuna watu kama watatu hivi kutoka Uganda. Uganda hatuna watu. Kwa hiyo nafikiri Tanzania, kwa sababu Tanzania hakuna wakimbizi kutoka Tanzania. Hilo la kwanza. Jambo la pili, Watanzania ambao wapo hapa Ethiopia, kwanza Watanzania pia hawafundishi Kiingereza kwa sababu Wakenya wengi ambao wako hapa Ethiopia wamekuja kufundisha Kiingereza. Kwa hiyo Watanzania hawaje kufundisha Kiingereza. Wakongomani wengine ambao wapo na watu wa Burundi, wengine ni wakimbizi, wengine wamekuja kufundisha Kifaransa.
Kama umejiunga nami, naitwa Mubelwa Bandio, moja kwa moja kutoka Kilimanjaro Studios hapa Beltsville, Maryland. Na leo kama ambavyo nimezungumza hapo awali, nimekuwa katika mazungumzo na mdau wa ile inayoitwa Ethiopian Swahili Community, Ethiopian Swahili Community, ambaye amekuwa mkarimu sana kuweza kujiunga nasi moja kwa moja kutoka Addis Ababa, na hapa namzungumzia Imani Paul ambaye yeye alijiunga nasi moja kwa moja kutoka Addis Ababa, na amekuwa mkarimu kufanya hivyo, tukizungumza mawili matatu kuhusiana na swala zima la jumuiya yao. Jumuiya amezungumza ilikotoka, ilipo, pamoja na namna ambavyo wameweza kufika hapa tulipo. Tulikuwa tunaangalia ile inaundwa na watu wa namna gani, na sasa tuweze kuendelea na pengine kuelekea mwishoni mwishoni tu kuweza kuangalia ni nini hasa ambacho wao wanaweza wakahitaji hivi sasa kuelekea katika matamasha na vitu vingine vinavyoendelea. Tuone kama Imani anaweza akarejea na kuweza kutuambia sasa nini hasa ambayo wanategemea katika maandalizi haya, lakini pia ana wito gani kwa wale wote ambao watakuwa wakitazama hivi sasa. Imani, karibu tena. Najua kulikuwa kuna ka technical kidogo hapa, lakini naamini unanisikia vizuri.
Ya, nakusikia. Mimi nilifikiri kwamba wewe ndio umepotea, kumbe mimi ndio nilikuwa nimepotea.
Sawa, hapana shaka. Tuambie sasa.
Na jambo moja nimesahau, samahani.
Endelea.
Namba ya watu ambao ni wanachama wa nani wa Ethiopian Swahili Community, wengi ambao tunao ni wa Ethiopia.
Okay.
Yeah, na sijui nimesahauje kwa sababu tuko kwao.
Tayari ambao wameshajiunga.
Kwa hiyo wengi sana tunao, tuna nani rafiki zangu wengi sana, hata ninapofanya kazi kwa TV hapa nina watu zaidi ya watu watatu wanaongea Kiswahili. Kuna wengine wamekaa Bongo, yani Bongo wanajua vizuri. Kuna wengine wamekaa Kenya, kuna wengine wamekaa Burundi, kuna wengine wamekaa Uganda. Kwa hiyo tuna nani watu like board director wa nani wa Ethiopian Swahili Community ni Mwethiopia, amekaa Uganda, anaongea Kiswahili. Nani general manager na Ethiopian Swahili Community ni Mwethiopia, amekaa Kenya miaka 16. Wengi sana wapo ambao nani Ethiopian Swahili Community kwa ufupi ni kwamba memba wengi wanaokuja namba ya kwanza Sio Kongo tena, ni Ethiopia.
Ni Ethiopia.
Samahani, sijui nimeisahauje.
Okay. Au ndio wenyeji na ndio wako hapo. Na mapokeo yamekuwa mapokeo yako vipi?
Ya, ni wengi sana, ni wengi.
Hawa wanakizungumza Kiswahili au unazungumzia wale ambao wanakuja kujifunza Kiswahili?
Wanaongea sana yani, kwenye tayari tumeanzisha kampeni ya TVs. Tayari tuna TV mbili ambazo zina program kwa Kiswahili, lakini TV nyingine zinafuata kwa sababu kwa ile kampeni ya kutetea Kiswahili tumejikita pia kwa TVs. Kwa hiyo tuna hao watu, kuna wakina Halima, kuna wakina Haimanots, kuna wakina mimi, kuna wengi sana wanaongea Kiswahili vizuri. Kwa hiyo hao tunawaandaa kuwapeleka, kuwatengeneza ama kuwafundisha, kama vile kuwafanyia mazoezi ya kuwa watangazaji. Kwa hiyo siku sio nyingi sana utakuta mtaanza kusikia watangazaji wanaongea Kiswahili yani vizuri kabisa kutoka hapa Addis Ababa, Ethiopia.
Walete, walete.
Hiyo ipo kwenye meza yetu kabisa, hiyo tunaisubiri kwa hamu actually.
Na sisi tunasubiri kwa hamu, walete tuje tuone vipi wanaweza wakachangia na kutupa habari za yale ambayo yanaendelea, hasa kwa sababu Ethiopia kama ulivyozungumza ni makao makuu ya Umoja wa Afrika. Kwa hiyo itatia maana zaidi kupata watu ambao sio tu wanazungumza lugha lakini wanaripoti kutoka pale pale Ethiopia. Nini sasa wafanye? Nini jamii ya Kiswahili, jamii ya watu ambao wanazungumza Kiswahili, watu wanaokusikia hivi sasa kutoka katika balozi, jumuiya za kawaida, mtu mmoja mmoja ambao ni wadau na walevi wa Kiswahili, nini unafikiri ama nini ambacho ungeomba wafanye katika kusukuma kidogo kulisogeza gurudumu la Ethiopian Swahili Community katika kutimiza malengo yenu?
Yani, asante sana Bwana Mbelwa, ni kwamba tunahitaji pesa. Hilo la kwanza kabisa, maana mimi nimeishiwa pesa, nimekuja nayo imeyeyuka kabisa hapa, nimekauka yani. Wengine wenzetu wanasema nimefuria yani.
Okay.
Pesa imeisha. Kwa hiyo tunahitaji kwanza pesa, watupatie pesa, watusaidie. Kwa maana pesa watakaotupatia sasa hivi tunaandaa Ethiopian Swahili Day, siku ya Kiswahili. Siku ya Kiswahili itakuwa tarehe 29 mwezi wa kwanza mwakani 2022 ama 2000, mwaka 2022. Siku hiyo tutakuwa na siku ya Kiswahili na tunaalika watu wengi waje kusherehekea siku ya Kiswahili hapa nchini Ethiopia. Itakuwa ni mara ya kwanza kabisa na tupo kwenye mbio za kumwalika Bwana Dr. Maulana Karenga kutoka California ambaye ameanzisha kwanza hapo Marekani.
Okay.
Nafikiri kwamba wa Marekani wa asili ya Afrika wote wanajua kuhusu Kwanza. Huyu Profesa Dr. Maulana Karenga tuna mpango wa kumwalika, na wafikirie hawa wanaotusikiliza, jumuiya ya watu wote wanaoongea lugha ya Kiswahili duniani kote, kwamba kumtoa mtu kutoka California hadi huku sio bei rahisi. Unaona, sio huyo tu, maana tuna mpango wa kumwalika pia Bwana Julius Malema kutoka Afrika Kusini. Amekuwa katika kiti cha mbele katika kutetea lugha ya Kiswahili.
Oh, okay. Amekuwa mstari wa mbele. Nimemwona juzi tu hapa akizungumza kuhusiana na matumizi ya lugha ya Kiswahili kama sehemu. Kwa hiyo naye mnapanga kumuita. Ye mwenyewe si anahitaji, ye mwenyewe si
Tayari tumeshatuma barua na tuna contact naye. Kwa hiyo huyo tuna mpango wa kumleta kwa sababu yeye amekuja katika kiti cha mbele kuwa mtetezi wa Kiswahili. Kama nilivyosema, nimeongelea kuhusu sijui labda ngoja niendelee na shughuli labda za nani za michango tu ama nani msaada tunaohitaji. Nitakuja kuongelea kuhusu Swahili Heroes ama mashujaa wa Kiswahili mwishoni.
Mashujaa wa Kiswahili.
Kwa hiyo hiyo tamasha ya nani Ethiopian Swahili Day ama siku ya Kiswahili hapa nchini Ethiopia, pia tuna mpango wa kumwalika Prof. Lumumba kutoka Kenya. Tumejaribu pia, Waswahili wanasema kujitosa, Tumejaribu kujitosa na kumwalika Rais wa Uganda Bwana Yoweri Museveni Kaguta, pia naye amekuja katika kiti cha mbele katika kutetea lugha ya Kiswahili iwe lugha ya Afrika kwa jumla ama ya Waafrika wote.
Kaguta.
Na watu wengine, kuna jamaa mmoja anaitwa Swahili Nation, sijui kama mnamjua, yuko Korea Kusini. Huyu jamaa naye ni msaada mkubwa sana katika kusambaza lugha ya Kiswahili.
Kwa hiyo naye tumemwalika, atatoka Korea Kusini. Tulikuwa tuna mpango wa kumwalika Bwana Diamond Platnumz kwa sababu vijana wengi wanamjua sana hapa Addis Ababa. Lakini sidhani kwamba anaweza kuja kwa sababu yeye anaangalia lugha ya Kiswahili kuliko aiangalie kama kifaa ama chombo ambacho anakitumia kila siku ili aweze kusaidia. Yeye anaangalia lugha ya Kiswahili kama biashara. Actually hana sidhani kwamba atakuwa na lolote kuhusu lugha ya Kiswahili. Nafikiri kwamba tu yeye anaangalia biashara zake, na ni vizuri kuangalia biashara zake, lakini pia kama msanii ambaye anatumia lugha ya Kiswahili tunamtegemea kwa sehemu kubwa sana katika kukuza lugha ya Kiswahili, lakini pia na kusambaza biashara zake. Kwa hiyo tulikuwa tunafikiria kumuinvite, wakatuambia kwamba inaweza kuwa ngumu. Kwa hiyo sisi tumefikiria labda tutamuomba naye achangie katika hii siku ya Kiswahili. Kumbuke kwamba hapa Ethiopia hakuna neno Kiswahili. Hakuna kabisa. Yaani hili neno Kiswahili sisi ndio tumeanzisha. Hakuna neno Kiswahili, watu hawajui Kiswahili kama ni chakula, kama ni mavazi, ni nini, hawana habari. Kwa hiyo hiyo siku ya Kiswahili tunategemea kuifanya iwe siku kubwa sana. Tutatumia eneo maalum hapa linajulikana kwa jina la Meskel Square. Kila mtu ambaye amekaa hapa Addis Ababa Ethiopia
Meskel Square naifahamu hiyo. Na mimi ambaye sijakaa hapo naifahamu Meskel Square.
anajua hiyo. Tunaiomba sana, tutaitumia siku hiyo. Kwa hiyo hiyo ikiwekewa hapo ama ikifanyika tamasha hii ikifanyika hapo, kila mtu Muethiopia watakuwa na uwezo wa kujua kuhusu lugha ya Kiswahili.
Ataifahamu.
Lakini pia tunaalika watu wengine mbalimbali katika baraza za Kiswahili duniani kote. Jamani, msisahau kujiunga nasi katika lugha ya Kiswahili, kwa maana kwamba Kiswahili kikipita hapa Ethiopia, kila nchi ya Afrika itakuwa na uwezo wa kupitisha Kiswahili.
Tena kama umejiunga nami, naitwa Mubelwa Bandio na kuja moja kwa moja kutoka Kilimanjaro Studios, Beltsville, Maryland. Tunapounganisha jamii zetu nyumbani na ugenini. Nyumbani ni popote ulipo na ugenini ni nje ya pale ulipo. Kwangu mimi niko nyumbani na kuunganisha na aliye ugenini ambaye ni Bwana Imani, yuko Addis Ababa hivi sasa, ndio ambaye tunazungumza kuhusiana na hii jumuiya ya Kiswahili ya kule, na tumezungumza mengi tu kuhusiana na hili, na sasa tumefika mpaka kwenye tamasha la Kiswahili ambalo wamesema ndio linaandaliwa hivi sasa, na mkakati ndio huo kuweza kualika watu ambao umewasikia hivi sasa walioanzisha. Kwanza baadhi ya watu ambao ni watetezi wazuri wa lugha ya Kiswahili, nazungumzia kina Joseph Malema, kina Rais Yoweri Kaguta Museveni, lakini pia wasanii. Amesema lipo lengo la kufanya hivyo, lakini kuweza kufanikisha hayo yote kunahitaji fedha, na ndipo ambapo ninakuja hapa kwamba maswali yangu mawili nakuja kwamba kwa nini kwanza tusianze na wale wale ambao waalikwa. Kwa mfano watu kama kina Julius Malema wanatambua, wanatetea Kiswahili kwa sababu wanajua umuhimu wake, na nina uhakika watapata namna ambayo kuna mtu mwingine anaweza kukikuza, wataweza kuchip in. Kwa hiyo kwanza pia kuhusisha hao watu katika kushiriki, lakini pili, yule anayetaka kushiriki sasa, wakina sisi ambao tunaweza tukawa na dola 2, 3, 4 na kuelekea katika ile siku, tukitaka kushiriki tunashiriki vipi? Kuna tovuti, kuna nini, wapi mtu anaweza akashiriki kwa kuchangia?
Asante sana. Ni kweli umezungumzia kidogo kuhusu wasanii. Tuna mpango wa kumwalika Joseph Chameleone kutoka Uganda pia, kwa sababu Uganda ni nchi ambayo ipo Afrika Mashariki na Kiswahili kuwa hakiendelee vizuri pale. Kwa hiyo
Na ndiko unakotokea wewe.
ametoka ya. Kwa hiyo nafikiri kwamba naye tutamwalika. Umezungumzia kuhusu kutoa mchango.
Yes.
Ni kweli nitabidi nitaji namba yangu ya simu.
Okay.
Kama mtu yote anaweza kutaja, labda anaweza kuwa nani na mchango wa kutuchangia, anaweza kutupigia simu halafu tutampatia maelezo zaidi kuhusu namna anaweza kututumia. Kama unataka kutuma kwa hii inaitwa Cash App, kama unataka kutuma kwa Western Union, kama unataka kutuma kwa bank account, kama unataka kutuma kwa namna nyingine yoyote unaweza kutumia pesa, hata iwe dola moja. Dola moja ni pesa nyingi hapa Ethiopia, ni kama 50 na kitu hivi. Kwa hiyo ni pesa inayotosha kwa ajili ya labda kupatia transport walimu wetu wanaofundisha lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo namba ya simu ni alama ya kuongeza 251 0 no 251 samahani, 927 48 33 57. Ngoja nirudie mara nyingine tena, ni alama ya kuongeza 251 927 48 33 57. Hiyo ni namba ukipiga, iko kwa WhatsApp, ipo kwa kila mahali, unaweza kuipata na tutakutanisha ama tutakuunganisha na anayehusika na fundraising ni mwanadada mmoja anaitwa Halima Abdul Shakar, anaweza kukusaidia namna ya kutusaidia pia. Na email yetu ni auio.ethiopianswahilicommunity@gmail.com. Kwa hiyo hiyo ni email unaweza kutupata pia, na kwa YouTube pia tupo, tumeanza ku upload video, vitu kama hivyo.
Okay. Na huko mnapatikana kwa nani gani kwenye YouTube?
YouTube ni Ethiopian Swahili Community tu.
Okay, kwa hiyo nambari za simu pamoja na email zote ziko hapo chini, zitakuwa hapo chini kwenye link, lakini kama kweli unataka kuiandika ni +1 +251 +251 927 483 357, +251 927 483 357, na email ni auio.ethiopianswahilicommunity@gmail.com. Hizo pia zinapatikana hapo katika link. Fanya mawasiliano ili uweze kujua namna gani unaweza kushiriki katika hili. Tumezungumza kuhusiana na riski ambayo umeweza kuchukua. Tumeweza kuzungumzia kuhusiana na nafasi ya Kiswahili katika kuiunganisha Afrika. Pia baadhi ya mambo ambayo mmefanya, mtupa historia kidogo ya Afrika yenyewe na yale ambayo mmekwisha kufanya. Kwa hiyo sasa hivi mbali na hili tamasha, lengo hasa ni nini ili uone kwamba umefanikiwa katika movement yako ya kuondoka Washington DMV hapo ukaacha ma KFC na mabaga na manini ukaenda Ethiopia, ili uamini kwamba lengo lako limefanikiwa, ungependa kuona nini? Na pengine mpaka sasa unafikiri umefanikiwa kwa kiasi gani?
Tuliko sasa hivi naweza kusema kwamba nashukuru sana kwa wananchi wa Ethiopia na serikali ya Ethiopia na tunaofanya kazi pamoja na watu wengine ambao tumewacha huko Marekani. Kuna watu wengi wametunga mkono sana, wametutumia vitu kama projector, sijui vitu kama kompyuta, wametutumia pia nguo za mavazi ya Kiswahili. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa ufupi, nikiangalia pia wanafunzi wangu wanaongea Kiswahili, sio sana lakini wanaongea, na nikiangalia pia na watu wengi wameshaelezwa lugha ya Kiswahili. Tuna kama nilivyosema, tuna TV ambazo zinatoa habari kwa Kiswahili, na naweza kusema kwamba kwa ufupi tumefanikiwa kiasi, lakini kufanikiwa kwetu itakuwa kamili siku ambapo serikali hapa nchini Ethiopia itapitisha sheria ya kufundisha Kiswahili kuanzia shule za msingi hadi chuo. Hilo ndio lengo ambalo limetuleta hapa nchini Ethiopia. Kwa hiyo lakini naweza kusema kwamba tumefanikiwa. Na nikirudi hapo, kuna neno na kuna jambo moja ambalo nimeliongelea, nimeligusia lakini sijamalizia kuhusu mashujaa wa lugha ya Kiswahili. Siku ya Kiswahili tutakuwa tunawapatia tuzo wale watu ambao wametetea lugha ya Kiswahili kwa nguvu zote. Kwa nguvu zote, kwa maana kuna watu wengine wanaandika vitabu kwa Kiswahili, lakini ukiangalia wanaandika vitabu kwa sababu ya kutafuta kiki, kutafuta mshiko. Kuna watu wengine wanaimba ama wanatengeneza filamu, wanatafutia tu mkati tu, unaona. Na kuna watu wengine kabisa wamemaanisha kwa dhati kuhusu lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo hao watu ambao kweli wana mapenzi makubwa na lugha ya Kiswahili, hao watu tutakuwa kila mwaka tutakuwa tunawapatia tunuku ambapo ni kuwakumbuka na kuwakumbusha kwamba wamefanya vizuri. Nao kurudi kwenye mashujaa wa Kiswahili, sisi sasa hivi tunao mashujaa wa Kiswahili hawa wanne tu. Shujaa wa kwanza ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa Tanzania, ambaye amefanya Kiswahili kiwe ni sehemu kubwa sana katika nchi mbalimbali za Afrika, lakini pia iwe ni lugha inayotumika katika nchi ya Tanzania kama ilivyo sasa hivi.
Lugha ya taifa.
Unajua Kiswahili, sijui kama unanisikia eh?
Yes, mimi nakusikia. Unazungumzia kuhusiana na nakusikia vizuri. Picha kidogo ni kama vile ilikuwa imeganda, lakini unasikika vizuri na naamini utaweza kurejea. Kwa hiyo umezungumzia Julius Kambarage Nyerere kuwa shujaa wa kwanza kwa namna ambavyo amefanya na zaidi kufanya Kiswahili kuwa lugha ya taifa. Shujaa wa pili kama mko naye, najua mko naye, amesema mko na wanne.
Recording stopped.
Okay. Changamoto kidogo ya kimtandao, lakini kama ambavyo nimesema hivi sasa niko na Yohani Paulo, amekuwa mkarimu sana kujiunga nasi moja kwa moja kutoka Addis Ababa, Ethiopia, ambako tunazungumza kuhusiana na Ethiopian Swahili Community, na katika kumalizia amekuwa akizungumza kuhusu swala la mashujaa wa Kiswahili, mashujaa wa Kiswahili ambao wao wanawafahamu, wao wanatambua, na amesema wa kwanza ni hayati Julius Kambarage Nyerere ambaye ni rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sasa kwa sababu tu naona amekwisha kurejea hapa, tayari Imani amekwisha kurejea, ngoja tuendelee. Amesema shujaa wa kwanza ni Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuende tukaone katika orodha yao mashujaa ni wapi, lakini pia nitakuja kumuuliza kwani hao mashujaa wanapatikana vipi? Imani, tuendelee. Umetutajia Julius Kambarage Nyerere na harakati zake alizozifanya kwanza za kuifanya Kiswahili kuwa lugha ya taifa. Mwingine ni nani?
Ndiyo, Nyerere angechagua labda Kizanaki ingekuwa lugha ya Tanzania sasa hivi, lakini hakufanya hivyo. Wengi wamefanya katika kipindi chake, wamechagua lugha za asili za kwao. Kwa hiyo huyo Nyerere tumemaliza. Sasa wa pili ni Bwana Kwame Nkrumah, rais wa Ghana wa kwanza kabisa.
Mm-hmm.
Rais wa Ghana, na ningependa wanaotusikiliza wajue kwamba ili uwe shujaa wa Kiswahili sio lazima unaongea Kiswahili.
Aha. Kwa hiyo huyu ni shujaa wa jumuiya ya Kiswahili, yule ambaye jumuiya ya Kiswahili ya Ethiopia inamtambua kama shujaa katika yale aliyoyafanya. Okay.
Yes, ndiyo, hiyo ni kweli kabisa, kwa sababu amefanya juhudi kubwa sana kwa kupitisha Kiswahili nchini Ghana.
Okay.
Hadi leo napoongea kwenye vyuo vya nani pale Ghana wanafundisha Kiswahili kuanzia miaka yake ya 60 na ngapi, 63, 64.
Okay.
Na ni nchi peke yake Afrika Magharibi ambapo wanafundisha lugha ya Kiswahili. Hakuna nchi nyingine kabisa. Kwa hiyo huyo ni wa pili. Watatu ni marehemu hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Nafikiri kwamba Watanzania na wengine wote wa Afrika wanamjua huyu. Huyu Jembe Magufuli huyu amefanya kazi kubwa sana kwa muda mfupi sana katika kukuza ama kupanua lugha ya Kiswahili. Nchi za SADC zote amejaza Kiswahili kule kwa miaka 5, amegeuza mahakama wanatumia Kiswahili. Amefanya kazi kubwa sana katika kutetea lugha ya Kiswahili hadi amefikisha walimu nchi mbalimbali. Nafikiri kwamba hilo wanafahamu. Na wa mwisho sasa ambaye ndiye anaishi ni huyu Dr. Maulana Karenga kutoka California, Profesa Maulana Karenga ambaye ameanzisha sikukuu ya kwanza kabisa hapo Marekani kwa Wamarekani wa asili ya Afrika. Huyu ni muhimu sana kwa sababu amevutia lugha ya Kiswahili. Kama ulivyoona ameanzisha siku ya kwanza miaka ya 63. Kwa hiyo unaweza kuona 66 kama sijakosea, unaweza kuona kwamba kuanzia miaka yote hiyo amekuwa akitetea lugha ya Kiswahili. Jina lake lenyewe amebadilisha akaweka Maulana. Unaweza kujua moja kwa moja kwamba huyu mtu ni mpenzi wa Kiswahili. Na kwanza yenyewe zile nguzo saba za kwanza zote zipo kwa lugha ya Kiswahili. Kuna kila kitu kwa nani kwenye shughuli zote amekuwa akizifanya ni kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo huyo ni mtetezi mkubwa sana wa lugha ya Kiswahili duniani kote, kwa sababu Wamarekani weusi ambao wamepoteza kila kitu sasa hivi wanaweza kujivunia kuwa na lugha, kuwa na tamaduni, kuwa na kila kitu. Kwa hiyo hao ndio sasa hivi tunao, lakini kuna wengine wanakuja. Kama kutakuwa kuna mtu labda anaweza kutueleza kwa undani zaidi, mtu labda anahitaji awe shujaa wa Kiswahili, unaweza kutujulisha kabisa, tutakuwa na furaha labda huyo mtu kuexamine na kutambua kwamba huyu mtu anaweza kuwa shujaa wa Kiswahili. Lakini pia tutakapopata jengo au mashujaa wa Kiswahili watakuwa ndani kwa jengo sasa.
Mtaweka katika kuta, mtawapamba.
Tutapamba, yaani kama floor ya kwanza itakuwa huyu hapa, ya pili, ya tatu, ya nne, itakuwa hivyo.
Okay.
Ili tuweze kuwaenzi mashujaa wa Kiswahili.
Unapoangalia ulipotoka miezi 8 iliyopita mpaka hivi sasa, unapoangalia mwenendo jinsi ulivyo na kama mipango ambavyo unafikiri hii jumuiya inaweza ikawa wapi mwaka miaka miwili ijayo?
Sisi naamini kwamba tutakuwa ndio tunatoa kazi nyingi zaidi hapa barani Afrika. Hii jumuiya yetu tutakuwa tunatoa kazi hapa barani Afrika. Itakuwa ni jumuiya ama ni community ambayo itakuwa imefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa kwanza ni kwa sababu serikali hapa Ethiopia, sasa hivi serikali ambayo tunayo, sijui kama mnafahamu kwamba rais wa Ethiopia anaongea Kiswahili.
Hapana, sikuwa najua.
Huyu mama anaongea Kiswahili kwa sababu watu wengi ambao wapo serikalini sasa hivi wamekaa nje ya Ethiopia. Kwa hiyo hilo linasababisha sisi tuwe na nafasi nzuri sana ya kucheza mchezo na tunaweza kupitisha mipango ambayo tunayo. Kwa hiyo kwenye miaka kama miwili mitatu hivi, sisi tunaamini kwamba tutakuwa tuna jengo la Kiswahili, hiyo ya kwanza kabisa, lakini pia tutakuwa tuna uwezo wa kutoa walimu kutoka nchi zote wanaotumia lugha ya Kiswahili na kuwaleta hapa, kuwapa kazi waweze kufundisha, na kama wanahitaji kurudi nyumbani tutaweza kuwa na uwezo wa kuwarudisha. Hilo ni nyingine. Kuleta watangazaji pia, na hilo tunalifikiria kwamba tutakuwa tuna uwezo, lakini pia tutakuwa na uwezo wa kufundisha wananchi hapa nchini Ethiopia. Na tuna mpango wa kufungua vituo vya Kiswahili kama vile unajua Vodacom Tanzania, eh? Kila mahali unakuta kuna kituo cha Vodacom. Kwa hiyo sisi tuna mpango wa kuwa na vituo vya Kiswahili kila mahali.
Okay.
Lakini tuna mpango pia wa kuandika kamusi mbalimbali kwa lugha zinazotumika hapa nchini Ethiopia, kamusi ambazo hata Google hawana. Sisi pia tutakuwa wa kwanza kabisa wa kuandika hizo kamusi, na hao wanaoandika vitabu tutakuwa ni watu wa kwanza kabisa wa kuandika vitabu vya kufundishia lugha ya Kiswahili kwa lugha ya Kiswahili na lugha za hapa Ethiopia na vitu vingine mbalimbali vinavyotumika kwa ajili ya kufundisha watu, hasa watoto. Kwa hiyo tuna ndoto, maono yetu ni makubwa sana, maono yetu ni makubwa sana zaidi ya unavyoweza kufikiri.
Anaitwa Imani Yohani Paulo, amekuwa mkarimu kujiunga nasi moja kwa moja kutoka Addis Ababa katika jumuiya ya Kiswahili ya Ethiopian Swahili Community, na tumeweza kuzungumza mengi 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 kuhusiana na kule walikoanzia, vile alivyofanya, kule wanakoelekea, baadhi ya mambo ambayo amepanga kuyafanya hivi sasa, ikiwa ni pamoja na matamasha, tamasha linalokuja siku ya Kiswahili, wanakwenda kuzungumza nini na serikali, wapatie nini. Nimefurahi kwamba amesema tamasha likiwezekana litafanyikia Meskel Square, hiyo sehemu ambayo mimi nimekuja kuifahamu kwa namna tofauti kidogo, lakini kuna mengi ya kihistoria katika ile sehemu. Anasema ambayo nina uhakika kama tamasha hilo litafanyikia pale, basi kwa kufanyikia tu pale kutakuwa kuna kitu cha kwanza kihistoria ambacho kitakuwa kimewekwa na wengi wataweza hata kusogea pale na kuweza kufanya coverage kwa ajili ya swala hili. Chochote ambacho unafikiri ungetaka kuambia wale wote ambao wanakufuatilia hivi sasa?
La kwanza nawaomba, kama wewe kweli ni mpenzi wa Kiswahili kwa dhati, maana nimeongea kwamba kuna watu tu wamejikuta wamezaliwa wanaongea Kiswahili, kwa hiyo wanaona tu ni lugha rahisi.
Imekuwa ni tunasema imekuwa ni ajali ya kibiolojia, umezaliwa humo na wewe unaenda humo humo.
Kwa hiyo wengine wangezaliwa labda mahali wanaongea ya Hausa ama Yoruba, wanasema na haja na Kiswahili.
Wangebaki na hiyo.
Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi wa Kiswahili, yaani unapenda Kiswahili kwa dhati, tunakuomba utuunge mkono.
Aya, tovuti, mna tovuti hapo? Mmeshakamilisha?
Bado hatuna website kabisa, website hatuna, hatujatengeneza.
Okay. Okay. Okay.
Of course kwa Telegram unaweza pia kututafuta Ethiopian Swahili Community, unaweza kutupata kwa Telegram.
Okay.
Lakini jambo lingine ni kwamba mpenzi wa Kiswahili, kuna kanuni saba zetu ambazo tunazitumia, ama kwa Kiingereza wanasema Ethiopian Swahili Community Creed.
Okay.
Mpenzi wa Kiswahili hawezi kukaa mwezi mmoja bila ya kufundisha Kiswahili.
Okay. La kwanza.
Yeah, hiyo ni nafikiri kwamba popote pale ulipo, kama uko Australia, kama uko Russia, kama uko wapi, wewe kama ni mpenzi wa Kiswahili
Huwezi ukakaa mwezi mmoja bila kufundisha Kiswahili.
huwezi.
Okay, na mimi nimelichukua.
Hasa ukiwa ughaibuni kama hapo nyumbani, huwezi ukakaa mwezi mmoja bila kufundisha Kiswahili. Lazima utafungua kituo cha Kiswahili nyumbani kwako. At least watu wawili watatu waje wajifunze Kiswahili.
Okay.
Nyingine naweza kuongelea ni kwamba kuna nyingine zinafuata, siwezi nikaziongelea zote saba, lakini nyingine ni kwamba Kiswahili ni lugha ya amani. Kwa hiyo na kila mpenzi wa Kiswahili ni lazima awe mtu wa amani. Kiswahili sio lugha ya kabila ama sio lugha ya vurugu na nani na kuvunja na kubomoa vitu. Kwa hiyo hizo naweza kusema kwamba ni kadha ya nani ya kridi zetu ambazo tunazishikilia kwa moyo. Kwa hiyo nawaomba watunge mkono. Kutunga mkono labda ni kutupa support. Kama unaweza kututumia vitabu tutafurahi sana. Kama unaweza kututumia nguo za Kiswahili tutafurahi sana. Kama unaweza kututumia pesa yoyote, tupo tayari kupokea msaada wako. Lakini pia kama hawezi, at least njoo kwenye tamasha ya Kiswahili mwezi wa kwanza tarehe 29.
Tayari umeshawekea na tarehe mwezi wa kwanza tarehe 29.
Na tarehe ipo kabisa. Ni mwezi wa kwanza tarehe 29 mwakani 2022. Na ningependa niongelee kuhusu kwa nini tumechagua tarehe hiyo ya tarehe ya kwanza.
Okay.
Tarehe ya kwanza tumechagua kwa sababu tarehe 29, samahani, mwezi wa kwanza tumechagua kwa sababu siku hiyo ndiyo siku ambayo rais wa hapa nchini Ethiopia ameenda Tanzania akakutana na rais marehemu hayati Magufuli, Dr.
Right.
John Joseph Magufuli, wakakubaliana kwamba hapa Ethiopia Kiswahili kitakuwa kinafundishwa vyuoni.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni siku ambayo kulifikiwa azimio hilo. Okay. Sawa.
Kwa hiyo tumeona tuweke siku ya tamasha ya Kiswahili katika siku hiyo hiyo, kwa sababu tungeweka labda siku ya Africa Day, tungeweka siku labda ya kwanza, tungeweka siku ya muungano wa Tanzania ama Sabasaba Kenya, sijui siku ya uhuru nini na nini, lakini tumeona lazima hii ihusishwe na Waethiopia wao kwa wao.
Okay.
Na nafikiri kwamba huyo ndio mwisho wa kipindi chetu kama sijakosea. Nashukuru sana kwa wale wote ambao mmetutega sikio na mtakuja kujiunga nasi katika swala la Simba kabisa ambalo ni swala la kuleta Kiswahili hapa nchini Ethiopia. Na nafikiri kwamba wote mnajua kwamba tukifanikiwa hapa, tukitoboa hapa, basi Afrika tutakuwa tumeshatoboa, Kiswahili kitakuwa kimeshafika kwa kila mtu barani Afrika.
Naam, kama ambavyo umeweza kuona leo na nilivyokuweza kuambia hapo awali, nilikuwa pamoja na mdau kutoka Addis Ababa tukija kuzungumzia masuala haya ya Kiswahili. Aliyejiunga nasi moja kwa moja kutoka huko ni Imani Yohani Paulo ambaye amekuwa mkarimu sana kutenga muda tuweze kuzungumza maneno matatu kuhusiana na lugha ya Kiswahili na kile ambacho wanafanya kule. Imani, kwa niaba ya wale wote ambao wamekwenda kutusikiliza, oh, naona hapa kidogo kumekuwa kuna changamoto. Kwa niaba ya wote ambao umeweza kujiunga nasi siku ya leo, nipende kukushukuru sana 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 kwa muda wako ndugu yangu.
Asante sana Bwana Mbelwa, na nashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuweza kuyaongelea tunayoyafanya hapa, mchakato wa kuleta Kiswahili hapa nchini Ethiopia, lakini pia kwa jumla barani Afrika. Nashukuru sana kwa kutenga muda wako. Tutazidi kuwasiliana kama kutakuwa kuna kitu chochote kinatokea, tutazidi kuwajulisha, lakini pia na nyinyi muendelee kuzidi kutusaidia katika kusambaza mambo tunayofanya hapa nchini Ethiopia. Jina langu naitwa Yohani Paulo Imani, mzalendo, mwanamapinduzi wa Afrika, mtetezi, mwanaharakati, mkereketwa wa lugha ya Kiswahili.
Mwanaharakati
Naongea moja kwa moja kutoka ndani ya downtown Addis Ababa Ethiopia, maeneo kunaitwa Denver City Bole.
panaitwa?
Denver City Building Bole.
Okay. Alright, kama unavyoona hapo niko na Imani na amekwambia moja kwa moja kutoka Addis Ababa. Mimi naitwa Mubelwa Bandio, hadi wakati mwingine, saa nyingine. Shukrani sana kwa kuwa nasi na asante sana.